This grace, kuna place niliitoa. Mimi nakuombea leo ya kwamba maana umekuja kwa hii madhabahu, may you receive the grace of occupying the land. May this altar establish your business. May this altar establish your family, establish you in health, establish you in long life. May this altar clothe you, feed you, protect you, open doors for you in the name of Jesus. Praise the name of Jesus. The other thing, so nimesema unapoenda kuombea familia, elewa ya kwamba hawa watu kuna madhabahu iko nyuma ya. Sasa kazi yako ni kama muombezi ni kuomba Mungu akufunulie ni madhabahu gani imewafunga, ni madhabahu gani inatawala. Praise the name of Jesus. The other thing is, hearts of men are also controlled or manipulated from the altar. Elewa ya kwamba hearts of men are controlled, are manipulated through an altar. Back again to the book of Numbers. When Balaam and Balak, they wanted to curse the children of Israel, they had to raise an altar and to pay the higher price so that the witch could curse the children of Israel through an altar. Kuna watu, my brother, my sister, hauwezi kuwa curse kama hauko kwa madhabahu. Hauwezi kuwabariki kama hauko kwa madhabahu. Because the reason Balaam and Balak wanted to curse the children of Israel wakiwa already at the point of altar is because the children of Israel were product of an altar. Remember, God told Abraham, after God has received offering, after God has received sacrifices, Mungu alimwambia Abraham, aje, I will bless your children. I will multiply them. Yet that time, Abraham was still alone. Abraham was still called Abram. But because of the altar, watoto wake walizaliwa katika madhabahu. The reason up to date Israel is untouchable, the reason why you pray for Israel na haujai ikanyanga, the reason that you love Israel na pengine hautakaienda, it is because ni watoto wa kutoka kwa madhabahu. Mtu ya madhabahu husimamishwa na madhabahu. Nyimbo za madhabahu hufunguliwa neema na madhabahu. Mhubiri wa madhabahu huinuliwa na madhabahu. Are we together? Mwanabiashara wa madhabahu huinuliwa na madhabahu. Sasa tunaelekea 2027. Sasa watu watatembea kwa madhabahu, ndio utajua madhabahu ina nguvu. Mtaona wengine wakikuja hapa, kuna politician watakuja hapa, watazunguka huku hapa. Apostle, speak a word. They are looking for the power of the altar because altars, they establish men. Praise the name of Jesus. Siku moja mtaona mpaka president hapa tu akizunguka akasema, nimeona kanisa hapa, nimeingia tu maombi dakika moja. Si maombi, anatafuta, is there any altar that has an ability to establish me? The reason you see politicians wakienda kwa wachawi, the reason you see politicians wakienda kwa waganga, the reason you see politicians wakienda kanisani, si kitu ingine huwa wanatafuta. Wanatafutaga an altar that has an ability to establish them, because deep their conscience, they know and they understand that for me to be called a politician, an MP, a governor, a president, a senator, MCA, I need an altar to establish me, because they understand well men are controlled Through altars. Hello? So wakati utajikuta asubuhi ukisema gokira tene, eh? Wacha hii wimbo tunasemaga gokira de mutige, eh? Sasa hii ingine itakuwa aje? Eh? Ati tu hamjajua tune ama ni mimi nimependa tune mbaya. For you to sing that song mkiohaga retho ciandĩkĩtwo, one term ama sio two term, whatever the term it will be, jua hiyo leso there is an altar behind it. Hiyo pesa ya kampeni mtakuwa mkipewa, jua hiyo pesa ya kampeni kuna madhabahu fulani imepitishiwa. Haiya tokuria 2,000 cia Kimani, tokuria 2,000 cia Wanjikũ. Jua hii pesa kuna madhabahu. Mheshimiwa mmoja alikuwa amesimama huku kwenu Ruiru, sijui alikuwa amesimama kiti gani, akaanguka. Alipoanguka, mi nilikuwa Ruaka, and Ruaka is another constituency from Ruiru. Mungu akaniambia enda kwa huyo mheshimiwa kwake nyumbani, umwambie akupee sadaka ya mabati ngapi? 5. Na akikupatia sadaka ya mabati 5, kutoka hapo hata kaitoka katika serikali. So one morning I called, anatoka Senator Mwaura. I called him, nikajiintroduce, nikamwambia I'm Apostle Samuel na Mungu amenituma kwako. Nikaenda nikamwambia Mungu ameniambia, nikaingia kwa nyumba yake, tukakunywa chai na yeye, nikamwambia Mungu ameniambia ya kwamba hautakaitoka kwa serikali, na si lazima ukae kwa serikali maana umechaguliwa. Na Mungu ameniambia unipee sadaka ya mabati ngapi? 5. Hiyo sadaka ya mabati 5 nikaenda nayo nyumbani. Nimeweka hiyo mabati, Mungu akaniambia watoto wa Deliverance Church ya Ruaka hawana mahali ya kukaa, wanataka kujengewa. So nikachukua ile mabati, nikakuta Reverend Chege, nikamwambia nimekuletea hii mabati utengenezee watoto wa Sunday school. From that time up to date, Mwaura yuko kwa government ama hayuko kwa government? Unless Mheshimiwa Mwaura ujikarange. Bwana asifiwe. Mheshimiwa mwingine tulikutanaga naye parliament. Mungu akanituma kwake, alikuwa anataka kusimama Murang'a kama governor. Na watu walikuwa wanasema kama sio huyu sio huyu, kama sio huyu hakuna governor. Nikamkuta mpaka kwake kwa ofisi. Nikamwambia mheshimiwa, Mungu ameniambia ufanye hivi akuestablish kama governor wa Murang'a. Tukaingia na yeye ile VIP lift. Nikamwambia mheshimiwa, kabla tuachane, fanya hivi Mungu akupe hiki kibali. Akaniangalia akaniambia nitakuongelesha. Mpaka wa leo hajai niongelesha. Nazo kura za Murang'a hazikumuongelesha. Mpaka wale Wairia akatoka. Sasa kuna Kang'ata, Kang'ata naye atatoka. Ataishi kusema nina admire mpaka atimize masharti ya madhabahu. Never joke with an altar. Never joke with a message from an altar. Praise the name of Jesus. Mheshimiwa mwingine nikaenda kwake kwa ofisi, tukaonana na yeye one on one. Nikamwambia Mungu ananiambia ufanye hivi na atakuretain katika government na hautaishi kama broker. Lakini ukikosa kufanya hivi, Mungu atakuondolea kibali na Murang'a itakukataa tu. Akaniangalia tu hivi mpaka wa leo. Anaruka kwa chama hii, anaanguka. Anaruka kwa hii, ana miss. That time nilikuwa pastor Murang'a county yake. Praise the name of Jesus. Altars ndizo huwa zina make decision za watu watakaaje. Your success imefunganishwa na an altar. Your failure imefunganishwa na altar.
So unapoomba, Baba, nimekataa, nimejifunguanisha na madhabahu ya umaskini, elewa ni madhabahu gani hiyo na iliinuliwa aje. One, jinsi ya kujifungua kutokana na madhabahu ya umaskini ni wewe uamue kwa moyo wako, utakuwa na madhabahu, utakuwa una serve na pesa zako.